Sababu anaonekana ile kama wanambagua, wanamnyanyapaa, yani kama ile yeye ni dada, ni mtu tu wa kupita.
Hana thamani. Eh. Mm. Mhm. Dada, una masomo makubwa kwenye hii interview yako.
Lakini
Kwa hiyo hiyo inamfanya dada hata amfinye mtoto
lakini yana ukatili unatokea.
na ukatili unatokea kwa sababu ya kukosekana upendo.
Lakini dada ukimtreat kama familia, ukamwonyesha upendo, ukamwonyesha thamani, like hata wakija watu wageni, usianze huyu ni mfanyakazi wangu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mi pale wakifika pale wageni wanaambiwa huyu ni Mwajei wetu, kipenzi chetu, my love, wote, hata baba mama, tunampenda sana Mwajei wetu, mnamuona ananitaga Mnyarwanda, namuona Mnyarwanda wetu tupo naye na turingi
Mhm. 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 Ehe. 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 Mwajei wanakufupisha jina lako. Mwajei.
wananitaga Mwajei.
Mwajei.
Yeah.
Eh, maana jina lako Mwajuma. Kwa hiyo wanakufupisha Mwajei.
Yeah, najisikia vizuri wageni wakija, huyu ndo mama anabaki hapa, ndo Mwajei wetu, ndo kila kitu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mama anapenda mama anapenda
Mnyarwanda wetu, mrembo wetu, kipenzi chetu.
mama anapenda sana maua, anawambia ukivunja ua utamuona Mwajei.
Mm.
Yeah, nashukuru Mungu.
Wow. Hongera sana.
Sio kwamba mimi ni mzuri sana, ila ni neema ya Mungu imenibeba.
Eh. Mm.
Yeah.
Mm. Lakini nafikiri na wewe kuna namna pia tabia zako, unapokuwa na tabia njema, nafikiri inachangia pia kwenye mazingira unayoishi. Haiwezi kuwa tu, unajua Mungu alishatuumba na tukapewa amri na utaratibu wa kuishi na watu.
Mm. Mm.
Usipoishi, ukiishi na watu kwa ubaya, wewe ungekuwa unapiga watoto wao, sidhani kama wangekaa na wewe vizuri. Kwa hiyo kuna namna hata wewe, nawaambiaga wadada, ukiishi vizuri na watu, kuna namna na wao pia watakurudishia ule upendo, na hata mabosi halikadhalika, wakiishi vizuri na wadada, na wadada pia watarudisha upendo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi binadamu tuko hapa duniani, tunatakiwa kubadilishana upendo, kumuonyesha upendo dada, dada amuonyeshe upendo bosi, amuonyeshe upendo mtoto, mtoto naye afundishwe kumheshimu dada, kwa sababu kuna nyumba unakuta mtoto anamtukana dada, mtoto anamkosea adabu dada.
Mm. Ndio.
Huwezi kusema "Ah, huyo si mtoto tu, ni malezi gani unampa?"
Mm. Mm.
Lazima mtoto anapoanza tabia za ajabu umkanye, mwambie hapana, huyu ni dada, unatakiwa kumheshimu kama unavyoniheshimu mimi mama na baba, hata dada unatakiwaje?
Mm. Yeah.
Sasa wengine dada anapigwa, mtoto anampiga dada, mtoto anamtukana dada, afu mzazi anasema ah, huyo si mtoto tu. Hayo sio malezi, sio?
Yeah, hiyo sio nzuri.
Umenielewa? Ya, kwa hiyo kuna vitu tunasema ni Mungu, lakini Mungu alishatuachia sisi, ndio tunatakiwa kufanya, kwa sababu Mungu anatawala mbinguni, duniani sisi ndio tunatawala.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa ujue jinsi gani unatakiwa kuishi kulingana na mwongozo wa Mungu ambao uko kwenye neno lake.
Yeah. Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo Mwajei, na mimi ngoja nikuite Mwajei. Hongera sana.
Wow, napenda sana, napenda.
Unapenda kuitwa Mwajei? Mm,
Mimi siitwagi dada na sipendi, naitwaga tu Mwajei.
mm. Upendi kuitwa dada.
Yeah.
Kwa nini? Mbona dada ni heshima pia kwa mila zetu.
Sawa, ni heshima, lakini mimi pale ninapoishi wananiitaga Mwajei.
Mm, Mwajei na umezoea hivyo.
Yeah. Yeah, kila mtu ananiita Mwajei.
Wow. Mm. Sawa, basi na sisi tutakuita Mwajei. Eh?
Nashukuru Mungu sana sana ya.
Eh?
Bosi wangu kitu kingine ni mvumilivu sana.
Karibu tena. Kwa nini?
Ni mtu mwenye upendo, mwenye kukanya kama mzazi, ni mvumilivu.
Ehe. Umesema mvumilivu, ulimfanyia nini mpaka?
Na mimi ni binadamu, nina mapungufu yangu, naweza kuamka siko sawa.
Mhm. Mhm.
Hata yeye anaweza kuamka hayuko sawa, ananiuliza kitu ya najibu ambavyo sivyo, haijampendeza.
Mhm. Mhm.
Lakini baadaye hapana, inatokea yani kama binadamu, kama binadamu huwezi tu kuamka kila siku unatabasamu hehe.
Na unafanya makusudi? Ila inatokea. Mm. Mm. Kuna siku umekwazika.
Kuna siku yani unaamka tu yani kama binadamu.
Eh. Eh.
Ehe. Na yeye kama binadamu kuna siku anaamka hataki kabisa kusikia chochote na vitu kama hivyo, lakini tunavumiliana, tunachukuliana madhaifu.
Mm. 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 Oh, ya, nimekuelewa kwamba si unajua majira, kuna nyakati kiangazi, una smile kipindi cha kiangazi, jua linawaka, kuna wakati wa masika, mvua zikiwa zinanyesha, mambo yanaweza yakawa yako vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unachosema ni sahihi, binadamu kuna nyakati zinakuwa unaamka vizuri huko hivi, kuna siku nyingine unaamka huko vibaya. Kwa hiyo bosi wako anakuvumilia na kuelewa.
Mm. Yeah, namshukuru Mungu pia.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo utapenda bado kuendelea kuishi nao, maana umewasifia sana, bado unaendelea kuishi nao.
Yeah, natamani nitimize ndoto zangu nikiwa pale, ikimpendeza Mungu ni Ikimpendeza Mungu nipate mume nikiwa pale.
Really? Upate na mme ukiwa pale.
Na mama yangu ana ndoto ya kwamba mimi nipate mume nikiwa pale.
Mama yako yupi? Mzazi au bosi wako?
Yule nimemchukua mama yangu, bosi wangu.
Okay, bosi wako anatamani upate mme ukiwa pale.
Yeah, na mimi pia natamani. Kwa sababu sitamani tena nitoke pale niende tena nyumba nyingine, sio hapana, kwa kweli hapana.
Unataka ukiwa pale pale uolewe.
Yani cha kwanza nikiwa pale namuomba Mungu nipate mtaji.
Okay. Mtaji.
Ikimpendeza Mungu nipate mme nikiwa pale. Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini kati ya mme na mtaji kipi kitaanza?
Mtaji.
Are you sure?
Pana mtaji, yes.
Ukipata mume sio kwamba utaenda ukawe tegemezi kwa mume wako.
Sio mambo yangu.
Sio mambo yako.
Yeah.
Mume atakuja baada ya wewe kusimama kwenye mambo yako ya biashara, which is nice.
Yeah. Yeah, maana mimi nikisimama vitu vingine vitafuata.
Vitu vingine vitafuata. You are very right. Lakini kitu kingine nimekusikia unamtaja sana Mungu. Sio kawaida kwa wasichana wengi, watu wengi naofanya nao interview, uko tofauti linapokuja kwenye swala la Mungu. Kila kitu unamtanguliza Mungu katika mazungumzo yako. Hiyo kuna siri gani yako wewe na Mungu
Mungu ndo kipaumbele kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza kufanya bila Mungu.
chako? Hicho ndio unachokiamini.
Yaani kila kitu kiasi kwamba hata nikienda kuchukua kikombe kunywa maji ni neema ya Mungu. Yaani kwamba kwenye maisha tumuweke Mungu kuwa wa kwanza.
Kuwa wa kwanza.
Japo tuna mapungufu tuna nini, lakini tukimweka Mungu kuna wakati anatupa neema ya kutuvusha.
Umejifunzia wapi hizo?
Hivyo vitu vingine nafundishwa na bosi wangu.
Bosi wako.
Yeah.
Bosi wako naye ni mtu wa imani.
Ni mtu wa imani sana. Yeah. Ni mtu ambaye anampenda sana Mungu, ana hofu ya Mungu.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow.
Niseme tu familia, baba, mama, wote.
Wote.
Yeah, na ukitaka kukosana nao kuhusu masuala ya Mungu, ya kanisa kanisa, sijui leo watoto watakiwa kanisani, ukafanya michezo hapo, unakosana nao.
Okay.
Kwa hiyo Mungu, nimejifunza Mungu ndo kila kitu kwenye maisha.
Wow.
Ukitaka kuvuka na ukitaka kudumu, mtangulize Mungu.
Namba moja.
Hata ukiamka asubuhi kuosha sahani, Mungu naenda kuosha sahani, niongoze nisivunje sahani za watu. Yeah.
Wow.
Amina.
Dada Mwajuma, hilo jina Mwajuma mbona silielewi?
Yeah.
Ni wewe ni Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Mwajuma umelitoa wapi?
Nilizaliwa huko alafu.
Ukabadilika. Maana kwa namna unavyo, kwa watu wa imani ya Mwajuma kuna namna wanavyomtaja Mungu tofauti na wewe unataja kinamna nyingine. Kwa hiyo lakini Mungu bado ni mmoja.
Yeah.
Yeah. Nitaka tu, nimependa sana vitu vikubwa vitatu ume highlight. Mungu namba moja, namba mbili umezungumzia maendeleo yako na mipango yako, maanake ni issue za maendeleo, kwa sababu malengo ya kwanza ulijenga kwenu, malengo ya pili sasa hivi unaenda kutafuta mtaji. So Mungu ukimtanguliza namba moja kwenye issue zako za kimaendeleo zinafuata, then ndio masuala ya mume na familia yanakuja. Kwa hiyo ni hivyo, nimeona umeipanga hivyo, na hicho ndio kitu ambacho huwa nawashauri wasichana siku zote.
Yeah.
Nawaambia namba moja Mungu, namba mbili hakikisha una biashara, hakikisha unaingiza kipato, usiende kuwa mzigo, usiende kuwa tegemezi. Namba tatu, muombe Mungu akupe mume, akupe familia nzuri, kwa sababu utakuwa na uwezo hata wa kuchangia katika kipato cha familia au katika malezi na makuzi ya familia. Kwa hiyo nimekuona we tayari uko hivyo, yaani hicho kitu mimi sijakwambia, ni wewe katika interview yako umeongea hivyo kwa level hizo kwamba Mungu siku zote awe namba moja, namba mbili ni kazi.
Yeah. Yeah.
Umesema ukipata mume before kazi hapana, sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo namba mbili ni kazi, unatafuta mtaji, na namba tatu unamwomba Mungu akupe mume. Na mimi nina uhakika kwa kadiri ya hitaji la moyo wako Mungu atakubariki, na nakutakia kila la heri kwenye maisha yako, ukafanikiwe.
Amina. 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 Napenda pia kuwashukuru nyinyi, maana bila hii kampuni nisingekuwa hapa.
Wow.
Nimepitia changamoto nyingi, narudi bado mnanipokea, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu akaona mwanangu inatosha, akapumzike.
Wow.
Yeah.
Wow.
Nashukuru sana.
Na sisi tunashukuru kwa kuwa na moyo wa shukurani. Tunashukuru tunasaidia wengi, lakini ile mtu kuona kwamba hata kuwa hapa Ni yani Yani ni kitu kizuri ambacho hata sisi kinatupa tunajisikia vizuri kwamba hii kazi tunayoifanya kuna watu wana appreciate.
Amina. Kwa mkono wa wengine.
Yeah. Kwa hiyo na mimi nashukuru kwa niaba ya wenzangu kwa wewe kutambua mchango wetu. Nakushukuru sana.
Amina, nashukuru sana, Mbarikiwe.
Asante. Asante sana.
Haya.
Haya MWA'J. Haya jamani, Mambo ya MWA'J ndio hayo, na imani wengi mmejifunza.
Haya, asante sana.
Huyu dada ana madini yani, ana madini aisee. Sasa itabidi bosi wako akuongezee mshahara, eh?
Yeah.
Ah, yani kwa kweli wewe ni dada wa smart. You are smart dada, I'm telling you. Wewe ni smart. Sijui lakini
Nimeshakuwa smart kwa ajili ya madarasa anayonipa bosi wangu.
Sasa inabidi yaende pia kwenye kipato.
Ah, yeah, sawa.
Mkataba utakaofuatia.
Kama ofisi Lakini inatakiwa izungumze naye. Sio mimi.
Tutaongea naye. Of course tutaongea naye. Au wewe unajisikiaje? Utaendelea na ile ile au ungependa aongeze kidogo tena?
Nitaongea na bosi wangu kuhusu hilo.
Utapenda tuongee naye?
Yeah. Yeah.
Sawa.
Haya.
Lakini kwa kweli you deserve. Kwanza umekaa 4 years, miaka 4, hata ukusema chochote kuhusu hizo ishu za mishahara. Na umeappreciate ulichofundishwa na wao, wamekuambukiza vitu vingi vizuri Yani hivyo umeappreciate.
Sana.
So hii ya mshahara ni mimi ndo nimesema kwa jinsi tulivyoongea, nimekurate wewe ni smart dada, so mimi nitaongea nao.
Haya, sawa, nashukuru sana pia.
Haya, asante sana.
Haya, asante sana. Shukrani.
50 feet.